Au muadhibuhum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu atawaadhibu au atawaangamiza, nyinyi hamuhusiki. Wanasemaje? Qalu ma'dhiratan inda rabbikum, wakasema hapana, sisi tunaweka self defense, tunaweka udhuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumewaambia. Qalu ma'dhiratan inda rabbikum wa la'allahum yattaqun, tunaweka udhuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hatukukaa kimya, tuliwaambia wakagoma, sisi hatutaulizwa tena kuhusu hilo. Walaallahum yattaqun, na lakini huenda wakamcha Mwenyezi Mungu wakaacha. Mkikaa kimya mtasababisha vurugu. Sasa hivi jamii yetu, ndugu zanguni Waislamu, kutokana na utandawazi huu, jamii imeharibika vibaya mno. Watoto wetu, sisi tunaweza tukiweko msikitini hapa tumekaa tunazungumza, lakini wanetu wako kwenye mitandao huko, kwenye masimu huko, wanaenezana mambo ya ajabu ajabu huko. Watoto wanajua kila kitu katika maovu mbalimbali yako mtandaoni, yanatupiwa mtandaoni. Ndio maana tunaambia watoto wadogo tusiwape simu. Ndugu zanguni, kupima jamii ilivyobadilika si ile tulioachiwa na mashehe wetu, ni kwamba mpaka sasa hivi masanamu eti ni dili. Sasa hivi masanamu Zanzibar tulikuwa na vinyago kule Mji Mkongwe vya kuchonga chonga vile vinaenda kuchukuliwa bara na nini, wanauziwa watalii, vikawa viko Mji Mkongwe kule karibu na Baitul Ajabu na mitaa ile kwa ajili ya watalii. Lakini sasa si vinyago tena, na jumuiya ya maimamu inapambana na kuhakikisha swala hili tunaliweza la kuondosha masanamu. Sasa hivi wafanya biashara wanaenda kuyanunua masanamu China, masanamu haya, masanamu ya kike na ya kiume. Lengo lake nini? Kuja kuyavalisha nguo. Eti huwezi kuuza nguo mpaka uvalishe masanamu. Mtu akija mteja anatizama sanamu, sanamu limependeza, okay, nataka nguo kama ile. Masanamu yanaondoa baraka katika nchi. Kuwa na sanamu ndani ya nyumba linaondoka baraka. Sasa we biashara yako unaiuza kwa masanamu. Anna tuufakun, wapi tutafanikiwaje? Biashara zetu zitapandaje? Ndio maana sasa hivi kulikuwa na mfumuko wa watu kutoka nje kuja kuchukua mabiashara mbalimbali, na wafanyabiashara wetu wanafungua biashara hapa, mara duka limefungwa, mara halibariki. Kwa sababu gani? Tunatumia yani mbinu ambazo ni fisadi kabisa, mbinu ambazo ni mbaya kabisa. Eti masanamu sasa hivi ni dili, yanauzwa masanamu, pia yanauzwa yanakivalishwa nguo. Ndugu zanguni, watu wengi hawajui kama hili ni kosa. Najua si anauzia nguo zangu tu bwana, matangazo hayo ni kinyume cha sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo wafanyabiashara wanatakiwa kupewa semina, kupewa elimu, kwa sababu wafanyabiashara ndo sisi. Tukienda kuuza darajani, tukienda kuuza, hatimaye tunakuja msikitini, ndo hakuna kutoka mbali, ni sisi. Jamani, tusitumie masanamu kuuzia nguo, tunaleta nakama, tunaondoa baraka. Mtume swalla salam anasema kullu musawwir finnar, kila mwenye kufanya sanamu, kila mwenye kuchonga sanamu, basi huyo ni motoni. Hadithi nyingi zinazozungumzia kuhusu masanamu ni nyingi mno, zimekatazwa, lakini sasa hivi tunaifundisha, tunaiaminisha jamii yetu kuwa ni swala la kawaida. Tunaenda China, tunaenda kuyanunua, tunasimamisha hapa, mnauzia biashara, basi. Ni kosa kubwa sana. Sasa tuna mpango mkakati jumuiya ya maimamu kuhakikisha swala hili tunaliondosha. Zamani mbona tulikuwa biashara zetu zinatoka vizuri kabisa bila hata kutumia masanamu.
Sio lazima utumie masanamu ndio biashara itoke, hapana. Leta nguo nzuri, quality nzuri, omba dua, tawakali kwa Allah, fanya biashara. Lakini wewe sasa unaona haitoki, wacha ni muasi Allah, nilete masanamu niuze nguo zangu. Tunaenda kinyume na maadili ya Kiislamu. Tunaona dogo. Mwenyezi Mungu anasema atahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi mnaliona swala hili ni dogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Ndugu zanguni, kuhusu swala hili la liwati, astaghfirullah, swala hili la liwati ambalo kaumu zimeangamizwa, kaumu Lut wameangamizwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika nchi yetu Zanzibar limeenea sana mno. Mi kuna kipindi huwa tunafanya vipindi kwenye redio mbalimbali huwa tunafanya vipindi. Kuna redio inaitwa Coconut FM, mwezi wa Ramadhani sana huwa tunafanya vipindi pale, hata siku za kula mchana, siku za Ijumaa tunafanya, huwa tunatoa na namba za simu, tunapata watu mbalimbali. Sasa kuna mwanamama moja alimpigia simu akaniita, "Ustazi, njoo na shida, nataka nikuone." Haya, nikafanya juhudi hiyo, mawasiliano, nikaenda mpaka kwenye eneo la tukio, mpaka aliko. Akanambia, "Ustazi, mimi nauza, nafanya kazi Sheli, tia mafuta Sheli, lakini nina mteja ambao kanizoea, kijana tu mdogo miaka 19 20, kanizoea sana, kila akija na gari lake hapa namtilia mafuta, tunazungumza maneno mawili, haya salama salama, okay. Akanizoea akanizoea mpaka siku akija mimi sipo, hatii mafuta na anaenda zake. Lakini katika kuzoeana huko, iko siku akamwita akamwambia, "Dada, mimi nakuona kama ni mtu mwenye heshima na busara, mimi na jambo langu nataka nikueleze." Haya, jambo gani? Akamwambia, "Mimi unaniona hapa, astaghfirullah, mimi ni baradhuli." Astaghfirullah. Nani? Baradhuli. Nashiriki matendo sijui matendo ya kijinsia moja au yanaitwaje? Nashiriki habari za jinsia moja. Haya, ilikuwaje? Ndo dunia. Na tena sio mimi peke yangu, tuko wengi mno. Ilikuwa maeneo ya shamba, katika maeneo yenye mahoteli haya. Anasema tena tuko wengi, ukitaka kujua, ikifika magharibu njoo sehemu fulani, utakuta vijana wengi wana pirika pirika, mara watalii mara nini, wengi ni mabaradhuli. Subhanallah. Akamwambia, haya, wazee wako wanajua? Akamwambia ndio. Yule dada akapiga mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa yule kijana kwa wao, thumma yughlabuna, kisha watashindwa. Lakini mpaka jamii iamue kusimama kidete kwa ajili ya kulishughulikia hili swala. Ndugu zanguni Waislamu, tunaombeni tushirikiane na jumuiya ya maimamu ili kuhakikisha tunaondoa maovu na kurejesha maadili kama yalivyokuwa kwa wazee wetu hapa Zanzibar. Jumuiya ya maimamu kwanza, mbali ya kushughulikia haya maovu na mambo mengine kama alivyosema Sheikh Amiri wa wilaya ya mjini, ni kwamba tumeona kwamba sasa katika kufanikisha hili, kwanza watu waikamate dini vizuri. Cha ajabu leo Zanzibar hamna durusu, hamna darsa zinazosomeshwa baina al-maghribi wal isha au baada al-fajr. Zanzibar ilikuwa imeaminika, mashekhe mnaowasikia vigogo na vigogo, elimu zao wamezipata wapi? Wengine hawakwenda Saudia wala Sudan, hawakwenda nje, ni hapa hapa kwa mashekhe wakipiga magoti. Muda gani? Sana baina al-magharibi wal isha, muda huu wameutumia vizuri, wakaelimishana. Elimu ilikuwa nzuri na watu walikuwa wakipenda elimu. Sasa hivi watu hawapendi elimu. Ndugu zanguni Waislamu, huku ni kuporomoka maadili, huku ni kuangamia. Kama elimu hamna, jamii haina uelewa wa mambo katika dini, tunaangamia. Sasa jumuiya ya maimamu inashughulika pamoja na kushirikiana na maimamu kuhakikisha Sala jamaa zinasaliwa vilivyo, zinasaliwa kwa wakati na kwa ufanisi. Tunatoa kozi kwa maimamu ili kuhakikisha uimamu wao au uongozi wao unaenda vizuri. Kozi mbalimbali ikitokea tunaalika maimamu, na msikiti huu inshallah tutakuwa tunaleta barua yetu, tuna jambo fulani, basi tushirikiane, tuwe pamoja. Jumuiya ya Maimamu inapeleka mahujaji, ni mwaka wa 20 na tunapeleka Waislamu hija, si kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya ibada, kuitekeleza, kuhakikisha ibada hii inafanikiwa vizuri. Jumuiya ya Imamu ina mashehe wenye sifa mbalimbali na ni wazoefu kwa ajili ya ibada hii tukufu ya hija. Kwa hiyo tunaomba Waislamu, ukitaka kwenda hija nzuri na ukafanikiwa, njoo Jumaza, makao makuu pale kwa Juma Buda Mkunazini, tupo pale. Lakini Jumuiya ya Maimamu tuna chuo cha maadili ya ndoa. Baada ya kuona mfumuko mkubwa, ndoa zinavurugika, talaka nyingi, ndio haya maadili tunazungumza yanaporomoka. Basi tumeamua kila wilaya tuwe na chuo cha maadili ya ndoa, miezi 3, mkupuo unamaliza, watu wanajifunza ndoa mwanzo mwisho, ili kuhakikisha kujenga maadili mema. Lakini pia Jumuiya ya Maimamu inawasaidia wasiojiweza. Kuwasaidia yenyewe ni vipi? Kuwaombea msaada kwa Waislamu misikitini. Tuna gamba maalum ambalo tunaenda tunamchunguza mtu anataka kujenga madrasa, kujenga msikiti, anataka mgonjwa, anataka kusafirishwa nje, hana kitu, tunamwandikia barua maalum na gamba maalum, anapita misikitini kwa ajili ya kuomba misaada kwa Waislamu. Kwa hiyo tunamchangia nguvu yetu kwa kumpa amana, yani kumchukulia dhamana. Kwa hiyo wakija watu wanagamba la Jumuiya ya Maimamu hapa wanataka msaada au wanagamba kutoka ofisi ya Mufti pia, muwakubali wanyonge wa Allah waweze kutatuliwa na mambo mbalimbali. Lakini Jumuiya ya Maimamu ina kamati ya maadili hiyo tuliosema, na vile vile inakusanya zaka na sadaka kwa Waislamu matajiri, inawapelekea Waislamu wanyonge wasiojiweza. Kushirikiana na Wakfu na Mali ya Amana, tumechukua uwakala au tumepewa leseni ya kufanya hivyo, kwa sababu Jumuiya ya Maimamu ina mtandao mkubwa kuliko taasisi yoyote unaoijua we, kuliko vyama vya siasa, kuliko nini, kwa sababu kila eneo kuna msikiti, si ndio? Sasa huo msikiti ni memba katika Jumuiya ya Maimamu, misikiti kila eneo. Lakini kuna taasisi unaweza kukuta kuna sehemu fulani hawapo, kuna sehemu fulani hamna. Jumuiya ya Maimamu huwezi kukuta hivyo, iko kila sehemu. Uwepo wa msikiti ni uwepo wa imamu, na imamu ni katika memba wetu na madrasa mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumekuja na mengi, na tukitaka tuzungumze hapa muda wa magharibi na isha unakuwa ni mdogo. Sasa tunastopisha hapa kidogo ili tuchukue maswali mawili matatu kutoka kwenu, ili tuhakikishe tunaendaje pamoja katika gurudumu hili la kulipeleka mbele Uislamu.